Ya kukuwa Mkristo. Probleme ujikute na uko mpagani na wokovu ishapatikana. Amina. Hii msalaba Yesu ndio yenye bali mutundikaka. Ningesema ku milango 12 za Yerusalema, menta sitagusia ku mulango moja juu ya wakati. Yesu wakati baliendaka mutundika, balimupitishaka mu mulango yenye balikuwa banapitishaka mo buchafu. Mulango ya buchafu. Saa gitsi banatosha mtu mwingine, banaenda tupa buchafu. Alipitiaka mu mulango wa buchafu. Na nikukumbushe, mulango yoyote ambao watu wanaweza kupitisha mo haiwezi badilisha mpango wa Mungu. Hata wakupitishe mu mulango ya buchafu, hakika Mungu atatenda yaliyo yake. Bali mupitisha mu mulango yenye walikuwa wanapitisha mu buchafu, njia ya mubaya sana, yenye ya kazalau, njia ya kazalau, akaitika kuipitia ili akuokoe. Probleme Biblia inatuambia unatembeaka na ile kifo ndani mwako mulo, ile uzito ya ile kifo unatembeaka ndani. Watu waliowatembee na uzito wa kifo cha Yesu Kristo ndani ya roho zao, wanatembea na kifo cha watate ndani ya roho zao. Wanatembea na uzito wa vitu vingine, wanatembea na uzito wa fitina, wanatembea na uzito wa zambi za kila aina, wanasahabu kutembea na uzito wa kifo cha Yesu Kristo. Thamani ya kifo cha Yesu Kristo ilikuwa, kifo cha Yesu Kristo kilikuwa tofauti na vifo vyote ambavyo tuliwahi kusikia na kuona. Alikufa na hana dhambi yoyote. Akasema ninaenda kukufa juu ya watu ya dhambi. Anajitoa. Waimbaji waliwahi kuimba, akaacha utukufu. Akaacha utukufu. Yaani ningesema neno moja, mimi acha niseme. Unajua kuko wakati mtu anakataraka kukufa, me anaua watu mingi. Unazingatia maisha yako, na kumbe maisha yako hakika itakufa. Mwisho itakufa tu na watu wengi watakufa. Na japo ungekufa watu wanaokoka. Ukisikia wako asema shujaa ni mtu mwenye aliitikaka kukufa ili wengine waishi. Problema ya watu ile ilishatoka kichwani mwao, lakini ilikuwa kitu cha thamani. Yesu alikufa ili sisi tuokolewe, tuweze kupata wokovu. Hiyo wokovu ambayo tuko nacheza nayo ilitokaka mbali bandugu. Msiwazie ni kitu cha chepesi. Kuko mtu mwenye alikufaka ili uitwe Mkristo. Probleme ile kifo yake unaipatia samani. Unaipatia samani. Mwimbaji aliwahi kuimba aseme, ineza yawe n'urukundo rwawe nukuri byarantangaje, wemeye kubaza ari ushaka, ninde utagushima, ninde utakurata, ninde utagiriye neza mwami abi wadukuye. Tulikuwa saa masalia, tulikuwa saa watu wenye hawana neno lolote, sana sana beusi. Beusi tulikuwa hatuna thamani kudunia.
Na mpaka leo kuko maishi zenye haziyatupatiaka samani. Mnavijua hili? Mzungu mmoja alifikaka hapa Goma akakutana na mtu mweusi saa mie, akawazia ni buchafu. Akafanya hivi aone kama vitatoka, akaona vinabaki. Tulipata samani kubwa sana. Hivi vya mko aimba mnafurahi, hivi vyote tulikuwa hatuna liberté ya kuvifanya. Japo kama kuko furaha ya mtu kudunia, kushinda zingine furaha zote ni kujikuta na uko Mkristo. Ninaambiaka watu, mtu mwenye anakufaka na atasio na iko mwimbaji na iko mnani, mjue kama hangekuwa mwimbaji angekufaka na ni mtoto. Juu hapa kuna kuraka furaha ya kila aina. Usingikosa furaha hapo na kufa na zile magonjwa za wapagani. Unajua ungekuwa mpagani ungekufaka zamani. Juu ndani mwako hamuna furaha hata kadogo. Haleluya. Thamani ya kifo cha Yesu Kristo. Alikufa ili mimi na wewe tusipotee. Ningeanzia mwanzo ninasema vya mingi namna tulipoteza nani namna napenda tuseme thamani ya kifo cha Yesu Kristo. Thamani. Alikuwa mtoto mmoja akakufa, akaitika, bakamuvalisha buchi. Sio kitu wamuvalisha buchi. Bakamupiga fimbo. Wale ambao alitunzaka macho ndio wenyewe walikuwa wanaona kwenye wanaweza pigia mkuki. Lakini mbingu zinafurahi zikasema huko mkasi. Probleme watu wanajaribiwa mkanisa. Olie waweze kushinda jaribu, jaribu inawashinda. Japo mbingu zinakasirika. Kama unashindwa jaribu, ni saa jinsi mwalimu anaweza kupatia examen. Unashinda. Unaweza furahisha mwalimu. Japo hakuna namna yoyote yenye mwalimu hakufanyaka ili uweze kushinda. Alikufundishaka. Niko na mtoto yuko mudezeme. Nilimlipiaka nikaregrete chenye kitumaka nina mlipia. Balisoma nikakutana iko na karande. Jiuze zile mapweza mtoto tena ana double sasa hivi anaenda double kwa mara tatu. Mara mingi watoto wanashindwaka tunasirika, lakini sisi tuishashindwa kwa Mungu naye alishasirika. Tukue tunawaza ile juu. Biblia inashuhudia kwamba hawezi kupatia mtihani yenye inashinda uwezo wako. Anapimaka uwezo wako ndio anaupatia mtihani. Juu hakuna mtoto wa mpremiere wenyewe anaweza kupatia mtihani wa kusekondari. Halikuwaki. Halikuwaki. Hata kwa msekondari kwa msikre inferieur hawezi mupatia examen ya mu 4e ya mu 5e hawezi. Njoo jinsi na Mungu anatuonaka ile examen yenye Mungu ashakupatia ni ya kunivo yako. Usitike kuishindwa. Usitike ushindwe ile jaribu ni yenye Mungu alionaka inakustahili. Na ukaishinda kuna kitu ambacho Mungu ataweza kufanya ndani ya maisha yako. Mungu apewe sifa. Mwishaona gitsi mtoto mwenye anakuwa wa kwanza gitsi vinakuwaka. Mimi niliwahi kukuwa wa kwanza mara mingi. Mara mingi. Nitoka mu masomo na sia kwa mtu wa tano hata. Niliwahi kukuwa mtu wa tatu. Zingine siku nilikuwa na kwa wa kwanza. Ginsi wanakutapaka huko wapi? Njoo ginsi wanatapaka mbinguni mtu mwenye anashinda jana.
Sema kama mnamuona, mnaona Ayubu anastahili na malipo yake muimupelekee, kwa sababu aliweza kushinda. Haleluya! Inalomba kama Yesu alishindaka jaribu, na sie tusishindwe, kwa sababu tuko munyayo za Yesu Kristo. Jiulize sasa, ujiite mtu mwenye iko mumwendo Yesu Kristo aliendaka na ulishashindwa vyenye alifanya. Sasa kitu naweza danganya sema niko enda kuterminise uko nyuma ya mtu mwenye kwenda kuterminise me kadogo tunakuona hapa Nyarubanda, ingine kadogo tunakuona kusini, ingine kadogo tunakuona Museseka. Tunatudanganya. Probleme sasa, batu wenye abajue kwenye bakwaenda njo wenye wanaongoza batu kwenda mbinguni. Siku moja tulikuwa na dada mwenye alikuwa anajitapaka sema na yuwa fasi. Tukaenda naye anaenda tuonesha kwa mtu, tukapavuka tukasagi mnaweza toka hapa. Mnafika Mugunga. Mnaanza uliza. Na kwa wewe Mungu auliza nini mbona nini hapa hiyo? Na kumbe Mungu ampotea zaidi. Mwisho tulijiretrouver tutakamata bisi. Japo ilikuwa mwendo wa mguu. Mwai njia hakuna kitu chenye kinatuma watu wanapotea. Ni juu tunaongoza watu njia ya msalaba na sie na hatuijui. Inalomba tujue thamani ya msalaba wa Yesu Kristo, ndipo tutaweza mbele yuwe thamani ya chalimu yuwa thamani ya.